Baadhi ya wakazi wapya katika kijiji cha Msomera mkoani Tanga wameshauri serikali kuhakikisha kasi ya kuwahamisha wakazi wa Ngorongoro wanaohama kwa hiari inakwenda sambamba na kuongeza huduma za kijamii kijijini hapo. Ungana na mwandishi wetu Ana Kwambaza katika sehemu ya tatu ya simulizi ya siku 100 za maisha ndani ya kijiji cha Msomera.
Kaika Telele, mwanasiasa mkongwe na mkazi mpya wa kijiji cha Msomera, naye ana simulizi yake.
Nani hata tulipokuwa tunagonga gonga, maana yale mabatibati ndio tumeanza nazo, kama ni nani ya kuku, kama ni nani ya kuweka mizigo, kama ni bati bati imegongwa gonga kuku kuku kuku. Kuna jamaa mmoja akasema jamani, akajisahau akasema wa mamlaka wasije wakasikia hii gonga gonga, wanajua tunajenga. Yaani ile imekaa kwenye kichwa, lakini sasa kumbe.
Simulizi ya Telele ikawagusa pia waliobaki Ngorongoro.
Wale waliobaki waje tu, wasiendelee kupoteza muda, maana kwanza mambo yanaweza yakabadilika. Sasa hivi wewe unakuja unafikia kwenye nyumba kama hiyo zao ukikaa kaa, maana watasema ngoja tuangalie wale ambao wana respond mambo ya serikali hivi, ndio hawa wanaondoka kwa hiari. Fika tu mahali na serikali inakuja na jambo lingine jipya.
Mwanasiasa huyu mkongwe pia akawa na ushauri kwa serikali.
Kama inawezekana kuchukua maji kutoka mto Pangani na kuleta eneo hili la Msomera, tena ni fresh water, Yanka kina Tabora huko wapi wapi wapi, hizi hapa ni kilomita chache tu, sio mbali. Hili ni ombi maalum katika siku 100 uwezekano.
Mwisho wa simulizi ya mzee Telele ikawa mwanzo wa sehemu inayofuata. Ana Kwambaza, TBC Msomera.
Naam, tunaisubiri kwa hamu simulizi hii inayofuata 400 hiyo, pengine siku 100 wanakijiji hao katika kijiji hiko kipya kabisa hapo Msomera, Tanga. Kutoka Ngorongoro, wakazi hao wamehama kwa hiari yao wenyewe.